Haleluya! Ngoja nikwambie kitu kupitia ushuhuda huu, kupitia swala la Daudi. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Unajua, huwa naambiaga watu, siku moja mchungaji mmoja aliniuliza, Pastor Jonas, nikiwa Arusha, kwa nini unahubiri sana nguvu, unahubiri sana injili kwa kutumia nguvu zako zote na mawazo yako yote, kwa nini? Nikamwambia pastor, alikuwa ni katibu wa jimbo la Arusha, Pastor Elias, Pastor Silas. Nikamwambia mchungaji, mimi nimeokoka katika hatihati. Nikamwambia pastor, nikampa ushuhuda wangu, na wewe nikupa ushuhuda ili ukione. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya mizimu. Babu kizaa babu aliyemzaa baba alikuwa ni mganga. Babu yangu kizaa baba alikuwa ni mganga. Mimi mwenyewe nilikuwa mganga. Nimeanza kutibu, nimeanza kuwa mganga tangia nikiwa darasa la pili. Nimeacha uganga nikiwa form 3. Yesu ananitokezea, anaambia umetosha mwanangu, sasa ni muda wa kusimama na kunihubiri. Sikuwa mlemavu, nilikuwa natembea vizuri kwa miguu yangu miwili. Haleluya. Nataka nikupe ushuhuda alafu nifunge kipindi hichi, nifunge kabisa. Ndio maana nikasema leo nitaongea na kanisa ili kila mmoja jinsi anavyookolewa na jinsi atamtumikia Mungu. Mama yangu ananiambia ya kwamba nikiwa ngali tumboni alisema kwamba alienda hospitalini Muhimbili, walipompiga ultrasound wakamwambia mama, hauna ujauzito. Mama akasafishwa vizuri, tumbo limevimba. Mama akasafishwa kwamba mtoto amesafishwa, hakuna mtoto. Mama yangu mzazi anakutana na mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Matambo, kanisa la Church of God. Anamwambia mama yangu mzazi kwamba mama, hata kama umekusafisha mimba, lakini mimi katika ulimwengu wa roho naona kwamba una mimba, umebeba mtoto wa kiume. Yule swala likamchanganya mama yangu, akampigia mzee simu. Mzee akasema kama mchungaji ameona, hebu nenda tena hospitalini. Alipoenda hospitalini mara ya pili, akaambiwa mama, tunashangaa tulikuosha, lakini ndani ya tumbo tunamuona kuna mtoto, lakini huyu mtoto hana kichwa. Haleluya! Huyu mtoto wako hana kichwa, ni mimi hapa niko tumboni, mapepo na mizimu inang'ang'ana inichukue, lakini Yesu akasema hapana, huyu ni wa kwangu. Bwana asifiwe. Nilipoendelea, mama amekaribia kuzaa, mama anasema ultrasound ya mwisho, mama aliambiwa kwamba mtoto wako hana kichwa. Madaktari wakajiandaa kwa ajili ya kuona mtoto anayezaliwa kimaajabu ambaye hana kichwa. Walipokaa wanasubiria mtoto, wanashangaa mtoto anatoka na kichwa. Bwana asifiwe. Ultrasound zinasoma kichwa hakuna, kwamba mwili upo lakini kichwa hakuna. Mungu ni wa ajabu sana. Mama anasema nilipofika kwenye miaka ya kwanza ya darasa sasa, anasema nikiwa mtoto mdogo nipo kitandani, zilikuwa zinakuja nyoka zinacheza na mimi kitandani, wala haziniumi. Hizo nyoka nilikuwa ni wazee, ile mizimu ilikuwa inakuja inacheza cheza na mimi pale. Siku moja mama anasema, mimi siku moja nilikuwa mkubwa, nilikuwa shuleni kwa Dar es Salaam Tabata, nilikuwa ninacheza na wenzangu, alikuja nyoka mkubwa akajifunga kwenye huu mguu uliolemaa, akajifunga alafu akakichwa hivi. Shule nzima wanafunzi walikimbia. Nilipewa ruhusa kwenda nyumbani na nyoka wangu, nikatembea mpaka nyumbani. Nafika nyumbani kwetu pale Vingunguti, wapangaji wako pale nyumbani, walipofika wakaniona, wapangaji walikimbia wote, nikabaki mimi mwenyewe. Mama amekimbia hadi watoto, nimekaa. Mzee anatoka kazini saa 10, akaja akasema ehe, na huyu inawake namwangalia tu, akamwangalia nyoka, akaenda ndani akajua kwamba huyu ni mzee, akachukua maziwa akaweka mdomoni, akampulizia yule nyoka, akanuia maneno fulani, nyoka akajifungua, alafu akafyata mkia akaondoka. Nilipokuwa nasoma niko boarding, mizimu ikashamaa, nikawa natoka boarding shuleni na kuja nyumbani napiga matunguli we, nikipoa narudi tena shuleni, mizimu ikipanda narudi tena nyumbani napiga matunguli we, manyanga yangu mpaka kipoa narudi tena shuleni. Ninasoma wakati huo nimeshajengewa viduku vya uganga. Kuna viduku vitatu leo nitakwambia, alafu nafunga kabisa, sihubiri, nitahubiri tena siku nyingine. Nilipofunga walipotengeneza viduku, nikafanyiwa sherehe ya kusimikwa. Jinsi mnavyoona wachungaji wanasimikwa, waganga pia wanasimikwa.
Akachukuliwa mbuzi mweusi na mweupe. Yaani mbuzi mweusi na mweupe kwa waganga inaonyesha kwamba nuru na giza vinachanganywa. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna wakati fulani shetani pia anatumia nuru kuona, wakati mwingine pia shetani anatumia giza kuroga. Bwana asifiwe sana. Wakachukua mnyama mbuzi, yule mbuzi anazibwa mdomo kwanza, achinjwi, anachunwa mwili mzima akiwa yuko hai, asife. Anapochinjwa ile ngozi yake akiwa hai, usimkate shingo na asife kabla haujamaliza kumchuna. Anachunwa, akiweza kuchunwa inachukua ile ngozi, wakachukua wakanipika ile ngozi. Hiyo ngozi siku hiyo unatembea nayo mpaka jua linazama, unalala nayo, unaamka nayo, ndipo unachukua unaanika. Nikafungwa vile vitu na mabangili, nikawa natembea na mabangili na kachakacha, huku pia nina panga la Kimasai. Bwana asifiwe. Nikasimikwa kwa mganga wakati ule. Bwana asifiwe. Wakafanya sherehe, wazee wakanisifu, wamama wakaja na unga, wamama mabibi wakanisifu, wakanipa zawadi kama leo baba kumpa mchungaji wetu zawadi, na mimi pia wakanipa zawadi kwamba nimekuwa mganga wa kijiji. Sasa nikawa nafanya vitu vya ajabu kupindukia. Mimi kwa Tanzania, mkoa ambao sikuwahi kufika ni mmoja, na nilifika hivi baada ya kuja Mwanza ni Shinyanga, lakini mikoa yote nimekanyaga Tanzania kwa uganga. Bwana asifiwe. Nipo natembea na miguu yangu miwili, lakini mwezi wa 9 mwaka 2007 tukaenda kuongeza nguvu huko, wanaenda kwa wachungaji wengine ambao wanatumia upako hadi maji ya upako. Tulienda kule mwezi wa 9, kafara inafanyika ambao ni kafara ya kumshukuru Mungu ya mwisho wa mwaka. Yule baba alifariki mwaka 1991, anayetoa maji na mafuta ya upako. Huko nilienda mimi. Nikwambie au nimalize? Ninyamaze au niendelee? Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda pale, ukifika pale unapewa kanzu. Kanzu ambayo imejipanga zenyewe hapa. Kanzu utakayovaa kuna majina ya watakatifu. Kuna jina la Ibrahim, kanzu la Ibrahimu. Hiyo kanzu ni ya njano. Kuna kanzu ya Samsoni ambayo ni kanzu kama ile damu ya mzee ile pale. Kuna kanzu nyekundu, ndio kanzu ya Mikaeli. Kuna kanzu ya Yosefu, yani Yusufu, kanzu ya zambarau ziko pale, nafahamu zote. Nikavaa zile, nikapewa na fimbo. Ile fimbo ndio nafanya kafara kijijini. Nikimpiga nikamwambia mamangu, naomba huyo ng'ombe unipe. Ukakataa, nachukua ile fimbo nampiga yule ng'ombe. Nikitoka pale, nikipata getini kwako, ng'ombe anaanguka anakufa na mla nyamafu, maana umeninyima. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nafanya mambo makubwa kijijini, wakaniita nabii, wakawa wanasema nabii. Lakini kwa yule baba kipindi unaenda anaitwa Baba Mesia Jehova. Alifariki mwaka 1991, alafu ana gorofa, amejenga gorofa, kaburi lake ni gorofa. Yaani ndani nyumba kama hii amezikwa, alafu nyumba ile ambayo amezikwa mle ndani ni gorofa mbili kwenda juu. Usiku ule mlima una taa, lakini mchana kwenye nyumba za manyasi, usiku taa za umeme zipo kabisa zinawaka. Nasema kwa sababu nimeokoka. Sio kwa nimeokoka ningesema ningekauka hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kule nikakaa siku 7, tukafunga. Waganga wanafunga siku 7. Nisikilize, kuna kuona kwa njia tatu. Kuna kuona kwa njia ya mamba, kuna kuona kwa njia ya kicheche, na kuna kuona kwa njia ya mwewe. Manabii wengi wanafanya miujiza wanaitumia. Ndio maana ukimpigia nabii yoyote simu, ukaweka masikio na kuambia hivi, unaitwa fulani fulani, unatokea sehemu fulani fulani, unaumwa hivi na hivi na hivi, alafu nyumbani kwako kuko hivi na hivi, anakuhadisia kama vile anakuona. Amechanja kwa kutumia macho ya mamba. Ukichanja macho ya mamba, wanachanja namna gani? Wanachukua macho ya mamba, wanaingiza kwenye chungu, wanakokota moto, alafu yale macho ya mamba, kwa sababu ndani hakuna maji, yanabadilika yanakuwa meusi kama mkaa, wanasagasaga na jiwe. Alafu kuna dawa fulani naifahamu nzuri sana pia, wanaichoma, alafu wanaisagasaga, wanachukua wembe, wanakupiga kwenye utosi, kwenye macho hapo mara mbili, na kwenye tumbo mara tatu. Yaani mtu akiwa hata Bunda, akiwa hata Dar es Salaam, akikupigia simu una uwezo wa kumwona, kumtabiria mambo yake. Ukifika kwenye mkutano unasema hapo katikati kuna mama fulani anaitwa fulani, unaomba hivi na hivi, njoo madhabahuni. Haleluya! Ni macho ya mamba. Upako unaouona unatengenezewa kwa mkono wa nyani.
Anatengeneza upako. Na huyo mzee huwa anakuja kule mlimani, anatokea Kigoma. Na huwa havai ndala, anatembea pekupeku. Na huwa havai suti nzuri, anatembea na nguo zilizochanika chanika. Namfahamu. Bwana asifiwe. Yale macho, mikono ya nyani ukishatengeneza nayo, unapoingia unakuwa na fimbo nyumbani kwako. Ile fimbo unakuwa kule mlimani. Kabla hujaingia ibada, maana unaona manabii wote kabla hawajaingia ibadani, uko kwanza huwa hawaji kabla ibada kuanza. Ibada ikishamani ndipo unawaona sasa wanaingia madhabahuni, wanaingia madhabahuni hakuna kukaa, wanaelezea kuhubiri hapo hapo. Si mnaonaga? Haleluya, ndio masharti. Alafu akishapaka ile, anakuja kwenye mkutano akifanya haya, kusa wote mnaanguka, wote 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 wote. Haleluya. Tukafanya mwezi wa 9 sasa hiyo kafara, tukarudi. Niliporudi nikafanywa sherehe nyumbani tena ya pili ya kupewa nguvu. Nilikuwa na nguvu za ajabu sana. Nyumbani kwetu ili uje unione, ulikuwa unaingia kwa tiketi maalum kama kuku. Yaani imeandikwa namba. Nikiingia kwenye chumba changu saa 2, saa 12 asubuhi ninakaa mpaka saa 4. Kutibu watu kwa siku nilikuwa napata 500,000. Yaani kucheki tu mtu kwa wakati matatizo, kumpigia tu ramli kwa siku nilikuwa napata 500,000. Nimejenga kwetu. Bwana asifiwe sana. Ngoja neno la ganga nimalizie, maana watu wasije wakanikaba hapa, maana leo ni siku ya wali kuliwa na mchele kupakuliwa, ndio leo. Sasa nimeenda pale, nimetoka kule kufanyia sherehe, kijiji chote wakaja kunilaki, wanamlaki nabii wao. Nikaja na ile fimbo nikaingia nikafanya sherehe mpaka asubuhi kwa kucha, nikaanza kutibu watu. Watu walikuwa wanatoka mpaka Kenya, mpaka Uganda, nimeenda mpaka Gosba, nimeenda mpaka maeneo na niko haya kule maeneo kabisa Uganda ndani huko nimeenda, nimetembea mpaka karibu na Zambia kule maeneo ya kule ambapo Magufuli aliweka nani mpaka kule pote nimefika. Nimetembea kufanya uganga na uchawi. Binti mmoja akaja nyumbani nimtibu. Anaitwa Mary, sasa ni marehemu. Nisikilize, nimeruka ushuhuda. Hapo ndipo nilipokutana na Yesu. Nilipokutana naye ile binti nikamwambia, umerishiwa kifafa. Kuna kifafa aina mbili. Mimi ukiniita kwa mtu mwenye kifafa nagundua. Nitakwambia hichi kifafa ni cha ugonjwa, hichi kifafa ni pepo, nitakwambia nafahamu. Sasa nikamwambia kwamba hii kifafa inabidi ni pepo litupwe, yaani litupwe kwa mtu alafu uwe salama. Nikamwambia babake kwamba lakini tunafanya hivi hichi kitu ni lazima mtu atakufa. Kati yangu mimi mwenyewe nayofanya au kwenye familia yako kuna watu watakufa. Yule mzee akaniambia fanya. Tukaenda kufanya ile kafara saa 6 za usiku, saa 6, saa 7. Leo waganga wengi na wachawi huwa hawarogi saa 9. Saa 9 waganga na wachawi wanaenda kuoga. Saa 9 ni muda wa kuoga. Kuanzia saa 5, saa 6, saa 7 mpaka saa 8 ndipo wanafanya uchawi wao. Saa 9 ni muda wa kwenda kuoga. Nafahamu vizuri. Na hata nje kwa wanawaambia anayebisha anakuja na msimulia. Bwana asifiwe. Na huwa wanafahamu wao hawaji, maana toboa siri zao. Nilikuwa mmoja wao. Haleluya. Walipokuwa nikifanya vile, ile mimi nikamwambia nunua kuku mweusi, akanunua kuku mweusi. Nikamwambia nunua mishumaa 7 meusi, mishumaa 7 mekundu, mita 2 kitambaa nyeusi, mita 2 kitambaa chekundu. Tunaenda kufanya uchawi usiku. Nikaalika na waganga wengine watano. Nikawaalika, nikamwambia nina kazi. Yaani waganga wanatabia kubadilishana dawa kama vile wachungaji walivyo. Leo anahubiri mchungaji anasema ngoja niende semina. Na pia waganga wachawi pia wanaleta watu wao pia wengine kuwapa semina za uganga zaidi. Wakaja, tukaondoka Tarime tukaja mpaka Mto Kirumi saa 5 za usiku. Tukafanya ile kafara kabla tujafanya, nikamwambia yule binti, chukua huyu kuku mnige. Binti akachukua kuku akamkaba mkono, akamkaba kwenye shingo, kuku akafa. Nikamwambia lala kama maiti kwenye barabara, katikati ya barabara. Tukachukua mishumaa ile mekundu na 7 tukaziwasha zote, tukamzungusha na vile vitambaa pia amelala, tukamfunika kama maiti. Kitambaa cheusi kinakaa chini, chekundu juu. Tumemaliza kuchukua kitambaa tukatupa kwenye maji. Mganga afanye kafara haruhusiwi kulala nyumbani kwake, na mganga yeyote mpaka awe na mwanamke. Anapotafanya ule uganga anakuja na mwanamke kuleta yale mapepo. Ndio maana unaona wake wa waganga hawaeleweki. Bwana asifiwe. Yale mapepo yale mambo unayofanya inabidi yaende kwa nani? Kwa mke wako. Ile dhambi iende kwa mke wako huko. Kwa wanawake wengi wakaganga, unaona akili zao wala maisha yao hayaeleweki, na wakiachana yule mwanaume huwa haolewi tena. Haleluya. Basi Tukalala msituni, tukalala msituni mpaka asubuhi saa 11 nikafika nyumbani. Nilikuwa na pikipiki yangu. Saa 11 nikawa nyumbani. Nilipofika nyumbani saa 11, ile saa 2 namuona mama analia, mamangu mzazi. Nikasema mama analia nini? Hana hela. Nilikuwa mbabe sana. Nikamwambia mama hana hela. Wakati pia nilikuwa na rasta. Kama mama hana hela, analia hela wakati hela zipo. Bahati mbaya nikaona mdogo wangu anakuja, anaitwa Lydia, akaniambia kaka, mama anataka kukuona. Nikamwambia mwambie naenda sifanyi mema. Nikajishangaa neno la Mungu linaanza kupenya. Siku hiyo nikachukua kanzu zangu nikazifunga, nikachukua mabangi nikayatoa, nikatoa kila kitu, nikashangaa natoa. Saa 12 mizimu ikaja mitatu. Kaniambia tumekuona unataka kufanya jambo la ajabu, ukituacha tutakuonyesha. Nami nikamwambia mnaweza mkafanya chochote. Nawaambia sijampokea Yesu vizuri. Bwana asifiwe sana. Kilichotokea baada ya pale, kesho yake asubuhi nikawa natembea, mamangu ameenda shambani. Mizimu ikatokezea ikaniambia, kwa sababu gani umekataa kufanya ibada jana? Maana waganga wote na wachawi wanafanya ibada saa 12 na maana kuna baridi kali. Muda huo ndipo watu wanaumwa vichwa, baridi inaingia kali muda huo sasa. Bwana asifiwe. Muda huo sasa ndio hatari. Basi nikamwambia sikuwajibu, nakumbuka sikuwajibu. Baada ya pale niliwajibu juu fulani, tukaanza kupigana. Tulipigana na mizimu, nilizichapa na mizimu, wananipiga. Yaani wewe mimi napiga hewa lakini napigana yani mpaka nigaragaza. Wakanipiga. Ukiniangalia pua yangu imechanika. Ni ushahidi tosha naokupa. Pua yangu imechanika. Pembeni ya pua zangu unaona kama kuna alama alama. Walinibeba wakanichapa kwenye makonga kidogo nitoboe macho. Baada ya pale wakaupiga mkono wangu, mpaka leo mkono huu haunyoki wala ujikunji, umekaa hivi hivi mpaka leo huu mkono haunyooki. Wakanipiga. Baada ya pale mama kaja akanishika tumbo, kaambia nini? Nikamwambia mama, kuna watu wananichokoza, damu zinatoka puani, mdomoni, nikawa ni mtu ambaye sijielewi kabisa. Nakumbuka siku hiyo sikula mpaka kesho yake ndio nikala. Baada ya hapo kesho yake asubuhi nimeenda uwanjani, nikasikia kama mimi nimechomwa na mwiba. Yaani natembea nikasikia kama mimi nimechomwa na mwiba. Nikaanza kutibiwa kwenda Muhimbili, wakanivunja mguu. Hapa nilipo na bonge la operation, nikikufungulia utapiga yowe. Wakanichana mguu, wakavunja mfupa katikati hapa. Mpaka leo mifupa ya mguu wangu imekaa namna hii. Wakavunja mguu, wakachukua uloto wa ndani na nyama kwenda kupima, majibu yakatoka kwamba huyu mtu hana ugonjwa wowote. Wakati huo mguu umevimba. Haleluya! Kwa nini simhubiri Yesu? Kwa nini simwadhimishe Yesu wangu? Wamemaliza kufanya operation, majibu yanatoka kwa muda mfupi kwamba hakuna ugonjwa, tumbo likavimba kama ngoma. Dokta akaja na majibu akasema, mzee, chukua mtoto wako mpeleke nyumbani. Huyu mtoto utumbo wake umetoboka, moyo wake umepanuka, maini yake yameoza, mapafu yamejaa maji, rudisha kafe nyumbani. Mzee alikuwa anafanya kazi TTCL, wakanibeba kampuni ya ndege ya kampuni ya TTCL ikatoa ndege, nikabebwa mpaka Mwanza. Kafika Mwanza kachukua gari ya private hapo hapo TTCL, hapo posta hapo Mwanza mjini hapo, wakachukua gari lao wakanipeleka mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, utamaduni wa kabila letu, mtu hawezi kufa kama kitanda chake. Wakachukua udongo wa nje wakautengeneza kama godoro, wakamwaga maji, wakamwaga mafuta ya taa, wakachukua matawi ya migomba wakatandika, alafu wakanilaza, wakachukua shuka jeupe wakanifunika, wanasubiri muda nife. Haleluya! Watu wamekaa wanapiga stori kwamba huyu atakufa saa ngapi. Nakumbuka siku ya pili miguu yangu ilivimba yote, tumbo ikazidi kuvimba, nikakosa nguvu. Nikamwambia mamangu mzazi, naomba unitie mdogo wangu wa mwisho. Kuna mdogo wangu mwisho amemaliza chuo kikuu hapa Sauti. Nikamwambia ndio, unaomba niongee naye, na tunapendana sana, tunapendana balaa. Nikaongea naye, nilivyoongea pale sikuongea tena mpaka nakuja kupata uponyaji. Kalala pale. Nilipolala nakumbuka mama yangu, kaka yangu mkubwa alimwambia baba kwamba ita wana ndugu waanze kutoa mchango, huyu wawafi. Nakumbuka nilipoamka kutoka katika wafu, mimi nilikuta wameweka maturubai makavero hayo mawili ya wageni kukaa, na bibi akaletwa kizaa mama, Bibi kizaa baba, wajomba, sio kina nani, watu kutoka Dar es Salaam wakishakuja nyumbani wanasubiri nife. Siku ambayo hali yangu ilikuwa tete, siku ambayo masikio yangu yakaziba, ikawa siongei tena, hata kama nzi alikuwa anaingia kwenye macho nilikuwa sasa nikafumba, nimekodoa macho, nimelala. Akatumwa mchungaji mmoja anaitwa mchungaji Elias Igenge, ni mchungaji pale kijijini kwetu na ndiye baba wangu wa kiroho aliyenilea. Akaja nyumbani akanikuta nimelala, nimelala kabisa. Ndugu wamekaa wanasubiria msiba, kuku zimechinjwa na bata. Siku hiyo ndipo Yesu akasema, imefika sasa wakati wa kuamka, imefika wakati wa katika wafu. Akaja mchungaji akasema, akamwambia mama yangu, huyu kijana amewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, hata kufa. Leo anasimama. Watu wakamwangalia mchungaji kama chizi. Mchungaji mwenyewe maskini alikuja amepauka pauka, akasema huyu vibaya tunaangalia nini huyu mzanaki anatuambia nini? Pastor akasema tokeni nje, nibaki mwenyewe. Walipotoka watu wote nje, akafunga mlango, akaanza kupiga fire. Alipokuwa akisema toka kwa jina la Yesu, toka nyie mizimu kwa jina la Yesu, natapika maji yenye rangi nyeusi kama sipika na itapika, alafu natapika ule uchafu kwenye paa ule wa buibui, na utapika na zile kamba zake. Toka kwa jina la Yesu. Ninamwaga matapishi. Nilipokuwa nikipiga yowe, mama akaja akapiga mlango teke, akasema lava alinulia mwanangu, anakuta ninatapika, nikatapika. Ninapotapika tumbo pia linanywea, ninapotapika tumbo nalo linaisha, ninapotapika napata nguvu. Nilipomaliza kutapika nikakaa chini, nikamwambia mama, naomba uji ninywe. Na kwa pastor alisema kwamba msimpe uji wa mahindi, tengenezeni uji wa udaga. Wakakoroga pale haraka uji wa udaga, nilikunywa jagi zima, piga jagi zima tumboni. Alafu baba nikamwangalia mama yangu, kaambia mama, una 500 hapo? Kipindi kile 500 ilikuwa ni 500 yenye noti ya nani, ya nyoka nyoka ile ya noti. Kama nahitaji hiyo 500. Unafanya nini? Nikamwambia mama wewe nipe. Aliponipa nikampa mdogo wangu. Hakika nikamwambia ninaenda dukani kalete mafuta ya taa. Watu wamejikusanya, anataka kufanya nini huyu? Nilichoma viduku vya uganga, nikachoma vitu vya uganga kwa mikono yangu mwenyewe. Bwana asifiwe. Nilishikwa na hasira, nikamwambia pasta nishike. Pasta akanishika na mwaga mafuta, amenishika. Huu mguu umekataa kunyoka, mkono umekataa kunyoka. Nikazunguka, nikamwaga mafuta, nikamwambia pasta washa kiberiti, akawasha. Alafu nikamwambia pasta, chukua mkono wako weka kwenye kichwa changu, maana wakati ule pasta angizubaa nilikuwa nakufa. Pasta akaniwekea mkono, nyumba inateketea, pasta anapiga maombi na kuja kuzinduka saa 6 za usiku. Niko wapi? Kwa mchungaji. Nikakaa miezi 6 nikielewa kiroho. Nilipotoka kwa mchungaji nimeiva kiroho, narudi nyumbani nikafukuzwa. Sitaki nyumbani. Pastor Mungu alisema naye akamwambia, mwambie Jonas hata kaa atembee kwa miguu yake miwili vizuri, wala mkono wake hautanyoka, mwambie asijihisi vibaya. Hiyo mwili wake ni ushuhuda tosha kwa watu waniamini mimi na waokolewe. Nilikuwa natembelea magongo, nilipoa magongo hospitali. Pastor leo nakumbuka, nilikuwa natembelea magongo. Siku moja nahubiri injili ya Mungu mkutanoni wa nje pale Nyamayuki, watu wakapona. Mungu akaniambia, Jonas, kwa nini uombee watu wapone alafu tembelee magongo? Naomba leo ni mwisho, chukua magongo ya utunze. Mpaka leo magongo yako pale nyumbani kwangu pale, nimeyaweka juu ya paa. Nikaacha magongo, leo natembea vizuri. Tena ukikuta napiga hatua unaweza ukakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nisimhubiri Yesu? Kwa nini nisitambue ukuu wa Yesu? Kwa nini nisipige injili? Yaani nasema hivi, mimi nikionaga mtu anafanya kazi ya Mungu legelege, yani ananikwaza, maana naona kama vile anapoteza muda. Haleluya. Unapoteza muda. Nimekwambia huo ushuhuda, maana Mungu aliniambia Ijumaa nije niseme ushuhuda, watu wasimame wajue Lakini nilisoma vizuri, nikasomeshwa chuoni, nikafanyika kuwa Mungu mdogo. Watu wakawa wanatoa hela zao, wakawa wananunulia viatu, wakaninunulia uniform. Yaani mimi ni mtu wa kusaidiwa saidiwa tu. Bwana asifiwe. Leo naitwa mchungaji kwa neema ya Kristo, naitwa mchungaji kwa neema ya Yesu, kwa sababu nimemtambua yeye. Leo mchungaji naongea nao, wakati mwingine nakaa mpaka na watu wakubwa wa nchi hii, nasema Mungu ni wewe. Ukikaa hata na diwani ukamshauri diwani tu, ni neema kubwa. Bwana asifiwe. Wewe hata mwenyekiti hujaweza kumshauri. Haleluya. Nisikize kanisa, nimefundisha roho ya umuhimu kujitambua. Nimemaliza kuhubiri. Jitambue. Nikikwambia ushuhuda wangu nilipoteseka baada ya kuokoka, unaweza ukalia machozi. Hiyo ni acha ya Mungu wangu mimi mwenyewe. Na hapa ni ibada ya TV. Nyumbani watu wanakula asali, wanakula vizuri, lakini nilisema Yesu, sitakutenda dhambi. Na ndio maana nikisema kuhubiri injili au nikisimama kufanya kazi ya Mungu, naifanya kama vile namaliza naenda kufa. Haleluya. Ngoja nikuombee, lakini kusimtumikie Mungu. Wako watu waliomtumikia Mungu kwa maumivu. Naenda kuomba, alafu nimkaribishe mchungaji wanatoa matoleo na matangazo mengine. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza kwa sababu ya neema yako, nakutukuza kwa sababu uliniokoa kwa muda maalum. Yesu, nimesimama mbele ya watoto wako, nimewafundisha yale yote ulionielekeza. Nami Baba ninaomba, achilia roho ya kujitambua kwao, achilia roho ya kujisimamia Bwana, achilia Bwana roho ya utumishi ndani yao. Waliokufa kiroho Yesu wakasimame tena, waliokufa kiroho Yesu wakainuke tena, kwa jina la Yesu. Kila masalio, kila roho na kila mizigo na kila nira iliyokuwa imekamata watu ili wasikutumikie, kwa jina la Yesu Kristo zikanyamaze kimya. Leta roho ya uamsho ndani ya watu wao, leta roho ya kusimama ndani ya watu wao. Yesu nikutukuze, Yesu nikubariki, kwa sababu Bwana unaenda kuwa Mungu kwao watakaosema Jehova kwa ajili ya kutumikia. Yesu uko pamoja nao, kwa jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Piga makofi kwa Yesu.